Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba kampuni ya simu ya Vodacom nchini Tanzania imeendelea kuwahimiza Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki katika kampeni yake ya Jiongeze na M Pawa kwa ajili ya kujiwekea akiba ili kupata fursa ya kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 20 hadi 100. Tujiunge na Henry Kavirondo kutoka Mwanza.
Peter Mogina kutoka jijini Mwanza ni mmoja kati ya washindi wa wiki wa shindano hilo aliyefanikiwa kupata fursa ya kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 20 baada ya kujiwekea akiba kupitia akaunti yake ya M-Pawa.
Kweli nimefurahi sana, nitawashauri watu na ndugu zangu wajiunge na Vodacom. Nitaendelea kuwashauri. Malengo yangu sasa nitapanua biashara zangu, kwa nafanya biashara ndogo ndogo, kuna nani mpunga, mahindi, nitapanua pia. Pia nitawekeza mfano kama naweza nikajenga hata nyumba.
Akizungumzia kampeni hiyo, meneja masoko wa huduma za kifedha wa kampuni ya simu ya Vodacom Noel Mazoya amesema kampeni hiyo si ya uficho, hivyo Watanzania hawana budi kuchangamkia fursa hiyo kwa kujiwekea akiba.
Lengo la kampeni hii ni kujaribu kuwasaidia Watanzania kujiongezea utamaduni wa kuweka akiba, na mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna zaidi ya washindi 6800 ambao wamewekewa mara mbili ya akiba zao tangu tumeanza kampeni hii, na pia mpaka tunapozungumza sasa hivi kuna wateja 34 ambao kila mmoja amejishindia shilingi milioni 1.
Katika makabidhiano hayo, Ayubu Kalufya ambaye ni mkuu wa Vodacom kanda ya Ziwa akaenda mbali zaidi kwa kuondoa hofu wa Tanzania baada ya kueleza siri ya shindano hilo ambalo kimsingi linaendeshwa kwa uwazi.
Mshindi wa milioni 20 ametoka katika kanda hii, na hii sio kwake tu Peter, lakini hii ni chance ambayo kila mteja wa Vodacom ambaye yuko ndani ya kanda hii, yuko Tanzania hii, ambaye anaweza kupata. Bado kuna milioni 22 na milioni 100 ambayo kwa kweli ningefurahi kama ingetoka kanda ya Ziwa.
Henry Kavirondo, Michezo na Burudani, Channel 10, Mwanza.
Asante sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo.